Wewe nini wewe?
Unaleta jeuri, unajua
Jamani,
Toka. Wote nifanya nini nakuuliza? Wote nifanya nini mimi? Hebu toka huko. Utanifanya nini mimi wewe? Utanifanya nini? Huwezi kunifanya chochote. Kama kweli mwanamume wewe, njoo tupigane hapa. Njoo tupigane kama mwanamume wewe. Sikuogopi wewe.
mnagombana gombana nini sasa?
nini wewe mpumbavu wewe? Unaongea nini wewe?
Wewe nakutandika wewe, nitakushindilia ngumi za koo wewe, ukutoe damu. Kama oni nakwambia, sikiliza wewe. Kama unataka unipige uniue au uniache, mimi niko tayari kuachika. Wewe ndio kaoe huyo mwanamke mwingine ambaye ndio mdangaji mwenzio. Alafu mimi nilikuwa nashangaa hawa watoto wamilisi wapi hawa? Kumbe wamilisi kwako. Wewe unadanga kama hawa watoto wamekulisi. Sikuogopi. Mwanga mkubwa wewe. Mimi nilikuwa najiuliza sana. Kwa hiyo wewe unataka unipige mimi ili niondoke hapa uoe mwanamke mwingine. Wewe mgangaji.
Kwa hiyo mimi
Tena wewe unadanga, tulia, sijamaliza, usilopoke. Mimi nilikuwa nashangaa hawa kwa nini wanafanya mambo ya kudanga huko mjini. Kumbe wamilisi kwako. Pumbavu mkubwa.
kumbe wewe mimi unanifananisha sawa na hao wajukuu zako hao.
Ndio nakufananisha.
Wajukuu zako hawa na wewe ndo wale wale.
Hamna kitu.
Kwa sababu sikiliza wewe, usijifanye unajua kuongea hapa.
Najua ndio.
Unajua kuongea nini?
Najua.
Hao wajukuu zako na wewe ndo wale wale. Kwani unafikiri mimi sijui walichokuwa wanafanya mjini huko? Huyu mwenyewe kama yeye huyu katoa mimba ngapi? Unafikiri mimi sijui?
Kumbe ulikuwa unajua, kwa nini uliwatetea?
Najua.
Kwa nini uliwatetea wewe?
Sasa
Kwa nini uliwatetea?
Babu, ndo maneno gani hayo sasa kuongea?
Wewe kelele bwana wewe. Mimi hapa kuondoka naondoka, mwacha niache. Na wewe usiongee. Huyu si ndo alikuwa anakutetea wewe? Leo unasemaje maneno gani haya? Sasa leo unamwambiaje katoa mimba na mjini ulikuwa unajua?
nayajua maovu yake yote, na wewe ndo wale wale tu. Ndio maana nasema ni wale wale.
Una lolote, una lolote wewe, njoo kama mwanamume kweli nikushindilie miguu ya koo mimi.
Eh. Nini bwana?
Nitakushindilia miguu ya koo mimi wewe.
Wewe usinitafutie kesi mimi.
Wewe na wewe unipi kesi wewe, kwenda zako. Unipi kesi wewe, umeoza umekwisha wewe. Wewe unaniona hivi miguu mibovu, nitakushindilia ngumi za koo mzee wewe, utapike damu.
Bibi bwana.
Unyangisi wewe. Bibi bwana nini na wewe, kwenda kule. Kwenda kule toka. Pumbavu wakubwa, mnataka kumchefua nyumba, mtaiona ya uchungu ina hilo libabu lako.
Jua la Usiku.
Une bandadu. Huja mgosi. Huja mgosi. Une bandadu. Huja mgosi.
Hodi wenye nyumba, hodi hodi. Mimi napiga hodi masaa 3. Nyie hamtokei tu. Ah. Yaani ndo unatoka saa hizi wewe mama, ulivyokuwa mwanga wewe ndo unatoka muda huu. Yaani muda wote mimi nimefika, alafu wewe umelala tu uko ndani. Au mlikuwa mnawanga muda huu nyinyi eh? Hivi huyu mwanga mwenzio nimemkuta humu ndani, huyu kigagula mwenzako ambao huwa mnarukaruka wote kwenye kuanga huko. Maanake saa hizi ni bado asubuhi, lakini bado mnawanga tu. Ah! Ninyi bwana mmenishinda tabia. Halafu mimi nimekuja hapa tuzungumze jambo moja katika hali tulivu ili unielewe, maanake mnanichanganya brain. Hivi nyinyi kwa nini mnapenda kula nyama za watoto zenu wenyewe eh? Yaani na mimi mnanichanganya kabisa kwamba hivi niwaweke katika kundi gani nyinyi eh? Yaani kwamba nyinyi ni fisi eh? Lakini kama nyinyi ni fisi ni sawa, ila sa fisi gani? Fisi gani anakula mpaka maini eh? Yaani ni fisi huyo fisi gani anayekula maini?
Hivi we baba we. Umetumwa au amri ya Mungu?
Potelea mbali bwana. Ah, mi kama nimetumwa, kama nimejituma, hiyo utajaza wewe. Umesikia? Mi nimekuja hapa kukuchana na kukupasha habari kwamba sisi tumegundua nyinyi ni wanga.
Na tunajiuliza kwamba unawezaje kumweka mtoto tumboni mwako miezi 9? Yaani ulianza wewe na mumeo usiku wa mjalala mnamtafuta mtoto akae tumboni. Sasa baada ya kuingia tumboni ule mtoto umeenda kumzaa kwa uchungu, alafu eti unamla nyama. Ah! Yaani nyinyi wachawi ni kiboko na ni washenzi. Ona, angalia mashavu yako yanavyokumeremeta kwa sababu ya kutafuna figo za watoto. Muone kwanza.
Hivi Njenje, Njenje. Mimi nishakuvunja heshima hata siku moja mimi? Toka umemuoa binti yangu hapa Kibena, nishakuvunja heshima hata siku moja? Kwa nini unanivunjia heshima mimi namna hii?
No time to waste bwana. Mimi sina muda wa kupoteza kujibu maswali yasiyokuwa na msingi. Mimi nimekuja hapa tuzungumze mambo ya point na fact. Umenielewa wewe bi mkubwa? Yaani wewe bi mkubwa, mimi nataka kujua kwanza kinachoniuma mimi zaidi, kinachoniuma, mmeniozesha yule binti yenu Kigagula na yeye. Yaani nyinyi vigagula mpaka watoto zenu. Kwa nini kama mlikuwa mnajua yule Kigagula mmeniozesha kwa mahari kubwa kiasi kile? Yaani mwanamke ana sifa zote mbaya. Kwanza Kigagula mchawi, anaruka mwanga, ana komwe, sifa yake ya pili. Ah, komwe. Mpaka tunapolala linanichoma, nasikitika. Nywele hazina ushirikiano. Yaani kila kitu chake kiko taban tafulani. Alafu mnaniozesha mimi. Na wewe kitu ambacho hujui bi mkubwa, yule ameniloga akachukua mbegu zangu za watoto, nasikia amewapa nyinyi mnauzia Togo.
Njenje, asante baba. Nashukuru. Namshukuru Mungu, asante kwa yote baba. Ninakushukuru mwanangu.
Tena nataka nikwambie ujumbe huo wafikishie mpaka kuzimu kwa wachawi wenzio. Waambie mimi nimekuja mtu na nusu. Nimekuja hapa kuchamba. Yaani nimewachamba nyinyi na ukoo wenu. Na mimi hamniwezi kunila nyama. Na kama mtaweza nitawakomoa. Yaani najipaka mwili mzima pilipili. Ili mkila muwe mnalia tu. Mbwa nyinyi. Usiniangalie wewe mpuzi, mimi naondoka. Usiniangalie.
Njenje, ninachokuambia mwanangu, huyu aliyekutuma kamwambia umenikuta na ujumbe nimeupata. Nashukuru sana. Asante na hongera kwa kutumwa.
Huu ujumbe nimekupa ufikishe hadi kwa wale wachawi wenzako wale mnaoshirikiana kula nyama za watu. Kwani mimi nawaogopa mimi? Mimi nimeaga kwetu kwanza, potelea mbali. Sina mtoto, sina nani. Eka eka zangu nadhani mnazijua. Nikiamua langu hakuna mchawi atazuia. Ukitaka kupigana njoo. Njoo nikutoe mavumba. Shenzi wa kheri wewe. Ni hata mkinila nyama mtafaidi. Kwanza amshibi. Amshibi. Kitambi tu hiki. Sina hata nyama. Naondoka. Kana binti yako na huyo mzee mwenzako Kigagula. Waambie nimekuja. Sasa tuone.
Kikombe cheupe, nina kikombe changu cha majini, chakula chake udidani. Mama wa kambo, uli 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 uli.
Mama wa kambo uli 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 uli, mama wa kambo. Mama wa kambo uli uli uli. Mama wa kambo uli uli uli. Kibena, itabidi ulale leo hapa na Mwasi kwa sababu hii kazi ni ya usiku.
Ni sawa. Ila kwa sasa itakuwaje? Kwa sababu unaona hali yake inazidi kuwa mbaya.
Mwache tu apumzike. Kuna namna imetokea, ila atakuwa sawa, usijali.
Sawa. Lakini sijui itaisha lini hali. Maana da, nimeshachoka kwa kweli. Watu tunashindwa kutulia na waume zetu kila siku kuhangaika na kwa waganga.
Wewe muuni, wewe ngoja kwanza. Ah! Wewe muuni ulipotelea wapi wewe? Eh? Au ulifungwa jela ndugu yangu eh? Kwa sababu jela ndio sehemu pekee ambayo haichagui wala haibagui. Yaani uwe mwanga utakwenda, uwe sijui wewe unajaza misuli utakwenda, uwe kahaba utakwenda. Yaani kule sio sehemu ambayo eti wewe unaweza kusema ah, mimi kule sky. Ah, ulikuwa wapi ndugu yangu? Mbona umeadimika?
Siku hizi zipombe itakuwa bei rahisi sana. Hadi Njenje unaanza kulewa.
Ah! Kwa hiyo unanidharau yani? Eh? Unanidharau mimi. Alafu ujue mimi wewe nakumind sana wewe. Unajua mimi wewe nilikuwa nakutafuta tukae chini tuyajenge tukubaliane. Hivi kwa nini wewe ulinishauri mimi eti oh, muoe Kibena? Unajua mimi nimekwenda pale nimemuoa Mwasi, Mwasi cheupe, ana something, yani lishepu likubwa kidogo, mtoto Jojo. Ukioa wewe pale kuna mdogo wake anaitwa Kibena, ana kibwenzi kidogo kichwani kimeenda juu, ana kikomwe cha uchokozi. Ngaona hizi sifa huyu mwanamke kaumbwa wapi? Yote 9 10, ukasema oh, ana macho ya kumeremeta kama vile Joyce Wowo. Nikaona hapo sichomoke kwa sifa hizo, ngoja nikaoe. Kumbe nakuja kuoa pale, kumbe nyewe wote wanga wakubwa. Mimi unaniozesha kwenye wanga wewe, unaniozesha mimi kwenye wanga wewe mimi.
Kwani kuna nini? Mbona shutuma nzito hizi?
Yaani hizo shutuma lazima uzibebe. Una ujanja, lazima ubebe mpuzi wewe. Sasa kwa taarifa yako nataka nikwambie kitu, understanding me. Sawa? Kibena yule mke wako Mwasi na marehemu mama yao, wale wote wanga wanaruka hatari. Sasa kitu kinachoniuma mimi kwenye kuruka kwao, wanatumia mbegu zangu za uzazi kuwa ndio mafuta ya ndege zao. Sasa uone kama wananionea mimi hapo jamani.
Hivi wewe Njenje au macho yangu? Mbona kama sikuelewi?
Aisee, shukurani zende kwa mganga wangu. Aisee, yani mganga wangu sasa hivi akiniagiza kuku nampelekea kuku mmoja na kanga hawa wawili. Unajua kwa nini? Kwa sababu kaniogesha dawa mpaka wanga wanioni. Yaani umenisahau kabisa. Ni ndio mimi. Jesus anasema ndi mimi, ndi mimi. Tazama hata mikono yangu ndio mimi mwenyewe. Ndi mimi. Umeniona vizuri maskini walaki. Kijana mdogo kama wewe unabeba mikoba, mavumba, halafu unakula nyama za watu. Na wewe mdomo wako unavyouona wewe utakuwa unapenda sana nyama ya tako.
Njenje, hebu acha ujinga. Hivi huoni kama unanivunjia heshima?
Na kuaibisha, na kuaibisha. Wewe unajua kuaibishwa wewe? Wewe unapotafuna nyama za watu, wale watu waaibisha. Unamkata mwenzio paja lake kabisa unalila. Alafu masikio huwa mnatupa.
Sijui kwa nini hampendi kuyala yale, mnatutia hasara kwa kweli. Sisi tunasomesha watoto ndo masikio wanasikilizia hayo, afu hamuyali. Kwa nini? Labda nikwambie, mama mkwe wako yule ambaye na mimi nimejichanganya kuwa mama mkwe wangu ni mchawi. Unajua nilikuwa nashangaa mbona vijana wengi hapa wamesoma lakini hawapati ajira, na hata waliopata ajira bado nao wanalia hali ngumu. Kumbe ni nyinyi ndio mmewekea kiwingu na mavumba yenu. Shwainze kila wewe. Hapo nimeongea Kiingereza hapo kuonyesha msisitizo. Weka kumbukumbu hiyo. Sawa? Sasa saa ya kwenda kwetu. Karibu mwalimu, kwa heri. Tutaonana kesho. Hapo sisi enzi zetu hizo tunasoma, sio nyinyi watoto wa sasa hivi eti mnasoma mnataka kuendesha vigari. Vigari vitakusaidia nini wewe eh? Na mimi nasemaje, hapa mtaani hakuna mtu wa kuweza kuniroga mimi, wa kuniroga mimi. Nasema pale kwangu nimeweka zindiko tako la nguruwe pale mlangoni, ukija linakujambia tu mbwa wewe.
Tuma kwenye namba hii, tuma umuhumu. Yaani wewe ukituma tu dakika 5 tu nakuja hapo. Sasa hivi hiyo pesa nafanya nauli, mimi nipo, sijaondoka wala nini mpenzi wangu.
Wanafiki hao wanafiki wameondoka, wako nyumbani kwangu huku kijijini, watoto matapeli nyie. Leo
Wewe tena. Wewe tena bibi.
mimi tena nini? Wewe unamwambia mzee huyu tapeli, kumbe wewe ndio tapeli mkubwa.
Nataka nishangae.
Hivi nyie lini mtaacha utapeli? Na waulizeni. Wewe unajidai huyu bibi tapeli, kumbe nyie wote matapeli. Mnawatapeli wanaume wako mjini, mnawatapeli, mnajidai kuwaleta kushamba washenzi nyie.
We nawe sasa umeanza. Sasa bibi, labda nikuulize kitu. Hivi unafikiri mwanaume asipotuma hela kutaacha kula kuku wewe?
Wewe nenda kanye huko. Miaka yote nakaa hapo ulikuwa unanilisha wewe kwa ugangaji wako.
Bibi unakula maandazi, magimbi, vitu vya kuchemsha. Sisi tunataka ubadilishe ule vya mafuta.
Sina shida, mafuta kula, wewe nitakutia kofi.
Una shida gani bibi?
Hivyo nyinyi kwanza nataka niwaulize, kwa nini hamwezi kubadilika nyinyi?
Sasa
Eh? Mnashindwaje kubadilika? Mnanitia aibu. Hapa mmekuja juzi tu mji mzima wote huo na wajueni kwa ajili ya umalaya wenu, mambwa nyie koko. Mnajiuza ovyo. Mnachopata sikioni. Kwa nini lakini?
Sasa jamani bibi, si aibu gani tunayokutia wewe jamani? Mbona kila tunalolifanya kwako baya, tufanyeje?
Mnanitia aibu kwa sababu wanaume wote hapa kijijini nimeshawamaliza. Kila wakati mnategemea papa. Kwa ajili gani?
Sasa bibi, kila mtu na kazi yake, kila mtu na kazi.
We koma we.
sikiliza bibi nikwambie.
Hebu nipishe hapa.
Wewe unajua mambo yako ya 80 na 90.
Wewe.
Bibi usinipige. Hebu ngoja nikwambie.
Sisi tunakwambia ukweli.
Wewe nakwambia ukweli bibi yangu. Hivi wewe bibi, wewe ukikaa hapa bila sisi unaacha kula chips wewe?
Mechi.
Utaacha kula kuku wewe? Bibi, hebu nijibu. Ulivyokuwa hapa na mzee wako mlikuwa mnakula kuku nyie?
Kwani tusile kuku wa kienyeji? Mimi naweza kula hiyo mikuku yenu ya kizungu?
Ah, bibi. Ah.
Mimi sitaki chipsi wala nini, na umenikuta nganga linaishi hapa washenzi nyie.
Sasa sikiliza udugu wangu, sisi tunataka tukubadilishe mwasi. Uvae kidogo vijora pambe, kijora kama cha kwangu cha Zuchu.
We mshenzi kweli wewe.
Hano mwana.
Nini?
Hebu geuka nyuma huko.
Sio kila siku unavaa madera
Namna hiyo ndo nivae mimi? Nakuuliza ndo nivae hivyo?
Sasa bibi, sikiliza nikwambie.
Ndio.
Sikiza nikwambie. Hapa huyu mwanaume wangu akishaingiza tu hiyo pesa. Akishaingiza tu hiyo pesa. Unajua shengesha letu.
We mshenzi wewe, usiniletee mambo ya kuku wala chipsi. Sina shida nazo. Mimi ninachokula kila siku nyinyi hamjanipa hata siku moja. Mmekuja mmenikuta na maisha yangu hapa mambwa nyinyi. Sasa hapa nyumbani kwangu mtaondoka mkifanya ushenzi. Mimi malaya siwataki. Hapa mkipata mimba safari hamna kutoa. Ukitoa unakufa wewe uliotoa mimba wewe.
Bibi, nani sasa kakwambia mimi nimetoa mimba?
Wewe utakufa hapa, kuna mizimu, nimeshazindika dawa zangu. Mimba ikitoka tu na wewe unakufa. Na wewe usikie wewe, mwenye vinywele kama fagio la nani.
Hizo bibi Bibi nao umekazania hapo hapo. Tatizo na mambo ya kitisini tisini ya kale ya kale. Sasa hivi kuna mambo ya watoto wa 2000 bishoti.
Sasa nyewe 2000 mambo yenu ya kishenzi hayo. Huo ushenzi wenu huo ndio mnaupenda. Sasa msiniletee mimi, waleteni hao wa 2000 wenzenu.
Bibi
Sasa ngoja tuulize.
Unajua wewe nitakubabua na kiatu kwenye shavu lako livimbe hilo.
Nishakujua cool.
Alafu na wewe unajua paka harufu yangu, lakini umependeza.
Asante.
Ah, kibibi. Kama vipi tuenzetu ghetto basi. Si unajua haya mazingira hapo kwenye sio salama. Alafu pia mtaa unaambia wengi sana. Maana tangia jana ulivyoniambia umekuja hapo kwenye na ugwado kinoma yani.
Unaogopa mbea au unaogopa wanawake zako wasikuone?
Kibibi, mimi na mwanamke gani? Hapa kwenye sina mwanamke yoyote yule. Sema tu hapa mazingira sio mazuri kwa ajili ya mazungumzo yetu mimi na wewe bwana kibibi.
Nakujua vizuri hapo. Ushaninywa mkongo na ndio maana unanivutia geto, si ndio?
Ah, sasa kibibi, mwanaume lijali kama mimi nitatumiaje mkongo bwana? Mimi situmiaje hivyo vitu bwana.
Twende. Nafikiri mimi naiogopa vita. Angalau usije ukalala na viatu, maana sio shida zangu.
Sawa, haina shida mrembo. Sema umependeza sana.
Alafu nimekumbuka kitu. Getoni kwako kwanza yuko nani?
Nipo mwenyewe, kwani vipi kibibi?
Kama umeandaa ili mradi wanipige chabu, basi niambie nirudie hapa hapa njiani au kama vipi twende lodge.
Ah, sasa nani anapenda kuchunguliwa bwana kibibi? Hebu tuondoke bwana. Ah.
We naye hii kazi mwanaume, kama hujawahi kunasa.
Naumia mke wangu. Nimepigwa kichawi. Na naamini kwamba unajua machuka. Nakufa mwenzio.
Najua mme wangu. Lakini sasa ukilia hivi na unajua vita iliyoko mbele yetu, wale watu wameshaanza kurudisha kumbukumbu zao sasa hivi. Tunafanyaje?
Sawa, nimekuelewa, lakini ninachokisema mimi ni lazima Tunu afe kwa sababu hii anajua siri zote kuhusu kifo cha mamake Mwasi. Isitoshe, Tunu huyo huyo anajua vizuri sana ilipo nguvu yetu.
Mimi swala la kuua sasa hivi nataka tulistopishe kwanza. Ninachokiona hapa, yule tumtie uchizi.
Sawa, lakini mtasemaje? Ole wao nipone. Ole wao nipone. Alafu lingine, hebu jaribu kuongea na mwenyekiti kama kuna uwezekano. Kama kuna uwezekano afanye lolote analolifanya, lakini tukutane kati, kwa sababu nimechoka. Kila siku vituko, kila siku vituko.
Ni kweli inachosha mume wangu. Lakini kumbuka viapo vyetu sisi havipingani na sheria. Na isitoshe, wewe umekula nyama mtu wa mwenyekiti, umesahau?
Na mwenyekiti huyo huyo ndiye ambaye anapenda sana kumtetea mamake Mwasi.
Yule lazima mtetee, yule hawala yake. Kuna kipindi alishawahi kunasaga sokoni wakati ule mchana, watu top. Yeye ndo kaja kamuokoa akatoroka.
Ila hebu niulize tu, kwani hizi nyama zina utamu gani hadi inafikia hatua yote hii kisa nyama tu? Yaani vingine vinachekesha.
Wewe ndo unajua leo.
Ila narudia tena, yote kwa yote, lazima Tunu afe.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo getoni kwa Msela. Ghetto smart. Tunaliona mwenyewe.
Alafu choo kiko wapi?
Ah, choo ukipita tu hapo mkono wa kulia, ukiingia mkono wa kushoto, maji yapo huko huko. Kibibi, unajifanya mgeni leo?
Haya.
Ah. Sitaki. Ai. Eh?
Wewe. Haya kitu gani? Kuninywea madawa hayo mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwanaume mwenzio, unataka kuniteua nyonga? Eh? Ha! Ovyo wewe mwanaume. Haya kwa pesa gani ulionipa kwanza mpaka ukaninywea hayo madawa yako? Alafu kingine, mwanaume rijari, mwanaume aliyokamilika swa atumie hayo madawa mnayoita mkongo, sijui kitu gani kitu gani, kujidhalilisha, kujitia aibu. No. Kumbe kitandani jogoo hapandi mtungi mpaka hayo madawa. Ha! Mimi nilijua mwanaume.
Nadhani ni mazoea tu kibibi. Wewe mwenyewe unajiona jinsi ulivyo na huo mshepu. Sasa nikija kichwa kichwa inakuwa vipi hapo? Kwenye lazima nijipange.
Eti linaongea kabisa nyanya nyanya nyanya. Mwanaume lijari alokamilika so atumii hivi vitu. Unajidhalilisha kakaangu. Yaani nilizani wewe mwanaume kweli kweli una show zako za kuzaliwa. Kumbe mpaka utumie hivyo vituko. Ha! Niondoke zangu, mimi siwezi kuwa na mwanaume mdobwedo. Kaa, uendi mpaka upush.
Oya kibibi, mimi nishakunywa mkongo sana kwa vipi? Basi nitakuongezea hata hela. Da! Mimi si nitatoboa godoro leo jamani. Kaenda. Ah.
Ngilingili maji wewe, ngilingili maji. Ngilingili maji wewe, ngozi yake ni dawa. Ngilingili maji wewe, ngilingili maji. Ngilingili maji wewe, ngozi yake ni dawa. Ngilingili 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 maji. Ngilingili maji wewe, ngozi yake ni dawa. Ngilingili maji wewe, ngilingili maji. Ngilingili maji wewe, ngozi yake ni dawa. Mashallah. Saizi naona mpata nafuu, natembea, na fly hata mimi.
Kibena yuko wapi?
Kibena kaenda kukuchukulia nguo. Si unajua ulilala hapa tangia jana ulikuwa hapa.
Samahani tu. Nataka kujijua mimi ni nani. Na mbona kuna muda najiona kama tuko wawili.
Wewe katika wale watu waliobarikiwa na Mungu na wewe ukiwepo. Uko tofauti na viumbe wengine kwa sababu wewe una kipawa ambacho umezaliwa nacho cha ajabu na cha asili. Na ndio maana unaona maadui wengi wanakufuata kwa sababu ulicho nacho wao hawana. Na kingine Mwasi, usipende kulalamika sana. Penda kutumia akili. Na kingine kuhusu familia yako. Nyinyi ni watoto wa Mzee Maulusi. Mmezaliwa hawa wawili, Mwasi na Kibena. Na katika hawa watoto wawili, wewe na Kibena, wewe ndio umepata bahati ya kuwa na nguvu za ajabu na za asili. Na ndio maana unaona shangazi yako, mjomba wako, wote wanakuandama. Ulicho nacho wanakitaka. Kitunze.
Na vipi kuhusu mama yangu?
Nakuelewa Mwasi. Ila tambua, mama yako alijitoa sadaka kwa ajili yako. Aliingia katika ubia na shangazi yako. Na ndio maana unaona shangazi yako anakutafuta sana. Anashindwa ni kwa sababu ya kile kiapo alichokula mama yako. Kulia Mwasi haikusaidii chochote zaidi ya kumwombea mama yako huko aliko hawe salama. Na hivyo kurudi tena mama yako kuwa kama tulivyo sisi hapa duniani haiwezekani. Futa machozi, piga goti, muombe Mungu.
Naomba nikuulize kitu. Ni kweli ujauzito ni wa Shazad?
Ni kweli huo ni ujauzito wa Shazad na ni bwana wako.
Kwa nini lakini alinitelekeza na kuniacha mimi nateseka peke yangu na ujauzito? Hivi hayo yote yataisha? Mbona kila siku ni mimi tunapitia magumu?
Ila jua hili litaisha kupitia mikono yangu. Pole.
Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku. Jua la usiku, Jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku. Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku.